Kuna hii kesi ya revocation of title deed in West of RuiRu Township in Thika District, ambayo koti ili cancel watu genuine walinunuanga shamba, kumbe wanapewa order title deed zao zimecanceliwa, warudishe kwa land registry. So we made, information is power, we made a step, we bought the Kenyan Gazette. Alafu after buying the Kenyan Gazette, tukaenda tuka confirm that is a certified true copy of the original. Ni ya 15th August 2025. Tukiangalia hapa, hii ni Gazette Notice 11373 na iliwekwa na PM Ng'ang'a, Registrar of Title in Nairobi County, dated 15th August 2025. So hii ndio kesi yenyewe. Sasa tukikuja hapa kwa Judiciary Kiosk, this is public information. Tunaona hiyo ndio case number yenyewe. Citation ili inasema Offshore Trade Company Limited versus Office of the Attorney General, tracking number. So tukiangalia case summary tunaona parties zenye ziinvolviwa ni Marriott African Limited versus Margaret Nyakenywa Murigu. So hii inamaanisha hivi, hiyo shamba yenye unakaa wewe ni genuine owner, umenunua shamba kutoka kampuni. Sasa ile kampuni sasa yenye ulinunua kutoka wao, wenye ulilipa stamp duty, ulikuwa umefanya land search, due diligence survey yako alikuwa amefika kwa ground, hiyo kampuni after all that tunakuta ile kampuni sasa wako na issue na mwenye aliwauzia. So it's the same same case tunaona Marriott African International Limited versus Margaret Nyakenywa Murigo. It's a civil suit. Tunaona ni Environmental Land Court number 4 2021. Naona ilifailiwa back in Milimani Environmental Land Court. So tunaona parties zenye zimekuwa zikiinvolviwa kupigana na hizi vitu, tunaongea about 10 firms ama ni naona LLP, naona advocate, ni mawakili, imekuwa ikirepresentiwa na 10 lawyers. Sasa case activity, tunaona hii case activity tukiangalia iko na pages mingi. Hii ni page 1 na zimeenda all the way to page 8. So nikikuja to the very final page, naona hii case registration and filing, it was done in 2021. Hii ndio kati kesi imerejistiwa. Hizi zote ni proceedings ya ile kesi. Ndio maana huwa tunasema before ukuwe na conflict ya kesi kotini, get a certified mediator, msolve boundary dispute yenyu instead ya kuwa kotini. Angalia ile involvement ya hiyo kesi imekuwa ni hizi zote. So lakini hii siku ya judgment on 25th mwezi wa saba, a judgment was delivered and case was closed. So tukiangalia hizi ni zozote tumesema parties involved imekuwa na wakili 10. So that is information in the public domain. So najua hii kitu naniuliza, naweza avoid aje ile shamba yenye na settle yenye nimenunua kutoka kampuni, wao wasikuwe na kesi na mwenyewe. So na sisi tushapata title deed. Ukumbuke hizi title deed, so the only way out ni kuconduct a historical search. Historical search ni green card search. So apart from ile physical land search, you need a historical search. Tukiangalia hii kitu tunaona that Environmental Land Court has ordered a null and void sale to the decree revoking all subdivisions. So inamaanisha hiyo shamba umeuziwa na kampuni, High Court wanakuja wana declare it's null and void. Tumepatana? So wewe umetransact na bank, umefanya due diligence yote, what's happened? Alafu tunaona further order restoration of the said property to the original owner. So nyinyi hiyo estate mnaishi, ile shamba ilirudishwa to the original owner. Original owner amerudishiwa. So original owner ni ile kampuni iliweza kukuuzia. So alafu tutaenda notice is given to all affected person to surrender their title deed as a resultant of illegal subdivision. Unaambiwa nyinyi hizo title deed zenyu zote mrudishe back to the registry. You get it? Because kuna illegal subdivision. Then tunaona within 90 days to facilitate cancellation and revocation of the title deed resultant to subdivision. So that is public information. Civic education is very important. Majina ni Njogu Surveyor. Kama ungetaka na kufanyiwa due diligence kabla ununue shamba, we are equal to task. Tunafika kwa ground, we do a surveyor's report, we do due diligence ili usikuwe na such cases. Hatutaki shamba yako Unalipanga na mortgage na baadaye saizi tunasikia that kesi kotini inakuja inakwambia ina revoke title deed. But hii kesi nimesikia hii at the moment iko appeal, and we'll be updating more information as we get it, and we get it official from public domain. Majina ni Njogu Surveyor. Thank you.